Mtazamaji kwa kukimbilia runinga Kongowea, napenda kupongeza kwamba kaa nasi hadi tamati. Jina langu Mohamed Charo.
Naam, shukran sana. Naam, shukran sana kwa kutazama runinga ya Kongowea. Mimi wako Hemed Omar na mwenzangu Veronica Anyango.
Tunasema karibu na heko kwa chama kilichokuwa hapa. Tuna mengi tuliyokuandalia, lakini kabla hatujapata tuyapate kwanza yaliyomo. Baadhi ya viranja walalamikia utumiaji wa lugha chafu. Wanaskauti waombwa kutekeleza majukumu yao.
Na wengine wanafunzi kwa kuchora tai zao maneno yasiyokuwa na msingi. Na inasemekana kwamba wanafunzi wachafua tai zao kwa kuandika na kuchora michoro isiyo na mbele wala nyuma. Hiyo ni kinyume na sheria na inatakiwa wanafunzi watiliwe mkazo kwa sare zao hizo za shule. Benedict Onyisi ana taarifa zaidi.
Naam, shule ya upili ya Kongowea tulikuta kwamba wanafunzi wachafua tai zao kwa kuandika na kuchora michoro isiyo na maana. Hivyo basi, walimu mnaomba kutilia jambo hilo maanani. Jambo hilo ni kinyume na sheria. Benedict Onyisi, Runinga ya Kongowea, Mombasa.
Hapo hapo kwa maswala ya nidhamu, baadhi ya viranja walalamikia utumiaji wa lugha chafu dhidi yao. Wangeomba wanafunzi hao kudumisha amani kati yao. Iwapo watapatikana, walimu wanaombwa kuchukua sheria. Rolex Odhiambo na taarifa hiyo.
Wanafunzi wa shule hii wameanza kutumia lugha mpya ya Shembeteng vibaya. Baadhi yao wameichukua kwa njia ya kutukana wenzao madarasani, hata viranja wa darasa lao. Wengine hutumia lugha hii wakati wako msalani na wakati wako mahali popote wanapocheza, wanatukana wenzao wakiona wenzao waelewi lugha. Kwa sasa maviranja wanataka walimu kuchukua sheria kwa wanafunzi wanaotukana wenzao.
Na tukielekea katika idadi ya wanafunzi wanaochelewa sasa imepungua, na wanafunzi wanatakiwa kuendelea na moyo huo huo kwa ili wasiwape walimu wakati mgumu. Na natamatisha kwa kusema asante kwa kukaa nami katika channel hii ya Kongowea. Mimi wako Hemed Omar na mwenzangu Veronica Anyango. Tukutane tena juma lijalo.
Kwaheri.